Tarehe 3 siku ya mwezi wa 6 mwaka 2023 ni siku kubwa kwelikweli kwa upande wa wapenda soka kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, haswa wale mashabiki wa Young Africans, kwa sababu tunakwenda kushuhudia mechi ya fainali. Ilichukua miaka mingi kwelikweli tangu mwaka 1993. Je, inaweza ikajirudia baada ya muda gani au tutasubiri tena kwa miaka 30? Leo tuko kushuhudia mechi ya Young Africans dhidi ya USM Alger kule Algeria, Young Africans akiwa nyuma kwa magoli mawili. Tayari timu ya Mpenja TV tuko mtaani kupitia kurasa za magazeti. Nini ambacho kimeandikwa mbele ya kurasa za magazeti? Na hapa ni Manzese asubuhi mapema, watu wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Tumekutana na watu wakiendelea kusoma magazeti hapa. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wacha nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Bana, tusome sasa kurasa za magazeti. Habari, unaitwa nani?
Salama, vipi hali? Naitwa Linus.
Linus, umeshika gazeti gani? Kwanza nijue wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga Afrika.
Yaani wewe Yanga Afrika. Hivi hapa Manzese wana Simba wapo eh?
Wana Simba wapo lakini sio wengi.
Wamekimbia, wamewaachia mji.
Wamejificha. Ndio maana yake.
Ili gazeti gani ambalo umelishika na utuambie nini ambacho kimeandikwa mbele ya kurasa ya gazeti
Gazeti nililolishika mimi linaitwa Mwanaspoti. Kosi la Yanga la ushindi, kosi la ushindi la Yanga, kosi la ushindi.
la Yanga?
Nabi afumua kila kitu. Rekodi mpya ikiandikwa.
Hivi ili kosi la ushindi la Young Africans wewe ambalo unaliamini ni lipi?
Mimi golini Diarra, 2 Juma Shabani, 3 Lomalisa, 4 Jobu, 5 Mwamnyeto, 6 Bangala, 7 Moloko, 8 Abubakar Salum Shuaboy, 9 Mayele, 10 Mudathiri, 11 Morrison.
Yaani iko ndo kikosi cha ushindi leo hii.
Mimi ndo nakiamini hicho.
Hapo sasa ndo unaongea na Nabi, bwana Nabi, hii ndo first 11 yako ya leo.
Yaani akipanga hiyo unaona kama tunashinda kwa sababu kule hatuendi kudefense. Kwa tunaenda kushambulia.
Hivi matumaini bado yapo kwa wananchi eh?
Matumaini yako ya kutosha.
Wale Waarabu walivyocheza hapo kule kwao itakuwaje? Upati off hata kidogo.
Yaani hapa kuna makosa kidogo yalifanyika ya kudefense, lakini sasa kule tunaenda kujiachia.
Kwa hiyo baadaye ile baada ya mechi kila mwananchi atakuwa anashangilia.
Lazima kwa kosi la kupangia hilo lazima anashangilia. Alafu nje ndio kuna watu tena wako wakina nani hawa, wakina nani huyu Aziz Ki yuko Musonda, wanasubiri kuingia.
Hivi taarifa ya mvua kule imekufikia lakini
Mvua hata ikinyesha kule hakuna madhara.
amogopi?
Hatuogope.
Inywe jua.
Iwe jua iwe mvua, sisi tunashinda.
Tuendelee hapa, kimeandikwa nini tena?
Sasa huku si watu wa Simba huku mimi hapa. Mastaa tuleteeni Feitoto.
Mastaa wanamtaka Fei.
Mastaa anasema hivi, tuleteeni Feitoto.
Sawa, mastaa wa Simba au
Nani shabiki wa timu gani?
na mimi wa Yanga.
Na hapa Manzese wamejaa watu wa Yanga tu.
Ah, sana. Ah, Simba huyu hapa huyu.
Huyu wa Simba. Leo watani zako itakuwaje leo?
Leo kule wakazuie sare tu.
Mimi niondoke.
Wakazuie sare. Maana kule ushindi itakuwa ngumu sana. Yaani wakazuie sare kule.
Yaani
Mimi wakipata sare tu nawapa hongera.
lakini hutaki washinde.
Saki washinda, wakishinda watakuja kututambia sisi hapa.
Bwana unamsikia hataki mshinde.
Huyo ameishiwa huyo. Huyo kaishiwa, ana la kuongea. Hao ndio waliokosa uzalendo hao.
Wamekosa uzalendo. Kumbe hili jambo ni la nchi.
Jambo ni la nchi.
Mbona wewe una uzalendo?
Uzalendo upo. Kama watachukua nitawapongeza, lakini mimi sitaki kwa sababu wao wakipata watatucheka sisi hapa na tukana sisi maneno mengi sana.
Kumbe zile kero ndo ambazo hamtaki za kuzomewa.
Ya, hizo ndo hatuzitaki kabisa hizo.
Kwa hiyo wafungwe tu.
Bora wafungwe hao wapate sare basi kama hiyo ikishawezekana.
Warudi kimya kimya.
Arudi kimya kimya na sisi tufurahie kwa sababu ametukana sana, ametucheka sana.
Hata si inaleta faida kwenye taifa?
Hiyo faida kwa Yanga si kwa taifa, kwa sababu sisi ndo tunachekwa. Sisi wana Simba ndo tunapata shida kwa sababu amesema tutazungusha kombe mpaka pale Msimbazi.
Yaani yeye
Yaani hiyo sasa wakazungushe sasa mabati yao pale Jangwani.
mnamsikia, yani huyu kuzungusha kombe Msimbazi ndo inamuuma.
Yanga ushindi yani lazima.
Yani ushindi yani lazima ipate ushindi. Yani piga ua lazima wapate ushindi, yani lazima warudi nao.
Wananchi mbona mnajiamini sana?
Yani lazima, yani leo lazima kombe lije. Yani lazima.
Anacheka, huyu anacheka.
Huyu anacheka tu.
Mimi nimefurahi sana maana lazima namuuliza yeye anacheza namba ngapi? Anacheza namba ngapi mpaka anasema lazima?
Ala.
Eti anauliza anacheza namba ngapi?
Nani mimi? Mimi wa 12.
Wewe 12.
Unaona
Uko hapa Tanzania. Ungekuwa 12 ungepanda ndege na wewe ukaisupport.
Mimi wa 12.
Lakini uko Manzese hapa unasema lazima. Kwa sababu kwa vitu hivi sisi tuseme tuombe dua kwamba kombe lije, asini usiseme eti lazima. Kwa lazima mimi mwenyewe siafiki. Ila tuombe dua kombe lije.
Litapokuja Litapokuja hautasema lazima.
Si ndio tunaomba dua kombe lije. Nimekwambia tuombe dua kombe lije. Kwani mimi nimekataa kombe lisije? Mimi sijasema kombe lisije, nimesema tuombe dua kombe lije.
Tusiweke imani kubwa.
Lazima. Kama kwetu hapa wametupiga mbili, kule tunafanyaje unafikiri?
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba. Simba mnyama lia lia.
Kuna walaki lia lia.
Sina walakini.
Mimi ile sasa kimpira wewe unataka Simba Yanga ifunge leo
ishinde. Nataka Yanga leo ishinde.
Kumbe anataka na yeye mshinde.
Au
kama tukiwaombea hawa, yani wao wanakuwa kama vile hawana
hao watu wa kugeuka geuka wanaongea tu lakini roho inawauma. Unaona? Hao wanaongea tu lakini roho inawauma sana. Unaona?
Kombe ndio roho itatuma. Kileta kombe sisi roho itatuma.
Miaka minne. Miaka minne yani wanacheza robo tu, miaka minne robo tu, robo tu, robo tu.
Hata miaka 10. Sisi kwani sisi tunashangaa kwamba nyinyi kuna nini kufika kwenye nusu? Sisi hatushangai. Ila nyinyi msiseme 100 kwa 100 kwa sababu mlichofanywa hapa mmekiona. Alafu mnasema 100 kwa 100 kivipi? Si tuombe dua kombe lije.
Muulize miaka 4 hiyo yeye alikuwa wapi? Yes, alikuwa na share round ya kwanza.
Miaka 4 mimi nilikuwa najipanga. Miaka 4 mimi nilikuwa najipanga ni. Miaka 4 mimi kwa kweli nilikuwa najipanga ni. Lakini wewe ulikuwa ndo unapambana ni. Unaona? Unapambana unaishia robo, unapambana unaishia robo.
Lakini ligi ya mabingwa kwenye ligi ya mabingwa ambao hata una miaka karibia 26 hujafika hata makundi. Sasa wewe utasemaje mimi nilikuwa naishia robo tu? Wakati wewe hata makundi una miaka 25 hujafika ligi ya mabingwa.
Bwana, huu mjadala mimi peke yangu sitaweza. Nilikuwa hapa Manzese nikipitia kurasa za mbele za magazeti nini ambacho kimeandikwa, na tumepata kusoma gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo mbele hapa limeandikwa. Ili hii zawadi yako hii. Wewe si mwananchi? Yaani leo ukienda kuangalia boli pale utaenda Jangwani, utaenda wapi? Mechi unaenda kuiangalizia wapi?
Leo mechi nitaiangalia pale Jangwani. Jangwani. Nitaenda kuiangalia mechi.
Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na anapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Dar es Salaam, Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, wako Dodoma pamoja na Mwanza pia. Bila kusahau benki ya NBC, mdhamini wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anakuambia shinda mechi zako kirahisi na benki ya NBC, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma zao kwa urahisi mbele ya wateja wao. Wafuate kwenye tawi lolote ile la benki ya NBC ujue unawezaje kushinda mechi zako kirahisi. Lakini pia Vijana Real Estate, namna bora ya kupata kiwanja bora na kilichopimwa, fika pale Tegeta Azania Chief House ghorofa ya kwanza, nenda ukazungumze bayana na watu wa Vijana Real Estate pale Tegeta.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.